Pwani wamebuni mikakati ya pamoja ili kuimarisha sekta ya utalii ukanda wa Pwani. Waziri wa utalii na magavana wa kaunti sita za Pwani akiwemo gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro, gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir, gavana wa Kwale Fatma Achani na gavana wa Lamu Issa Timamy wametaja sekta ya utalii kama inayohitaji ushirikiano wa wadau wote ili kuimarishwa na kubuni ajira zaidi nchini.
Nataka kufanya infrastructure development. Serikali kuu itatoa pesa tukishirikiana na magavana tujenge infrastructure, tuweke mataa kule Malindi, Waitaliano warudi na pesa zao na Wajerumani waje na pesa zao kule Watamu. Tujenge ile Heritage Cultural Center tukishirikiana na kule upande wa Kwale. Tuangalie hapa Mombasa vile tutajenga barabara na mataa kila mahali. Tuangalie upande wa Lamu, shipping area, docking area ya hizi cruise ship, ikifika kuna mahali watalii wanatoka wanafanya kazi. Kwa hiyo nataka kushirikiana tufanye kazi pamoja ndio tuweze kuinua utalii.
Kaunti tumewekeza pesa ya kutengeneza Kwale Heritage and Convention Center, lakini pesa ile kwa sababu haitotosha kila kitu, tumekubaliana na waziri pia ataweza kuongezea pale ili tuweze kutengeneza mahali ambapo utalii na conferencing na kila kitu inaweza kupatikana ndani ya Kwale kwa urahisi.
Tuweze kuhakikisha kwamba serikali inapanua swala ambalo tumelipigia debe sana, kupanua uwanja wa ndege wa Malindi ili tuweze kupata watalii moja kwa moja kutoka nje. Vile vile yale ameongea Gavana Achani, tabu kubwa pia ya Kilifi ni mambo ya matatizo ya wanyama pori ambayo tunapakana na mpaka wa mbuga ya Tsavo.
Lamu nina kisiwa kinachoitwa Manda ambako tuna airport, na hicho kisiwa ina nafasi kubwa ya wawekezaji haswa kwa upande wa utalii kuja pale, lakini kwa sababu hakuna umeme imekuwa ni shida.
Mtazamaji, tukirejelea habari yetu ya hapo.